Na ninawapongeza kwa sababu mmekuwa wa kwanza kumaliza katika mkoa wetu wa Songwe, ingawa wengine wote wako katika hatua nzuri na imani yetu wote watamaliza ndani ya wakati. Kwa taarifa niliyoletewa mpaka leo, wa pili ni Mbozi, wa tatu ni Momba. Hongera sana Mungu. Wa nne ni Ileje, wa nne ni Songwe na watano ni Ileje.
Kwa halmashauri yangu ya mji wa Tunduma, kutokana na maelekezo ambayo ulituita mkoani ukatuasa kwamba tuje tusimamie kwa uaminifu, tukijali thamani halisi ya pesa katika mradi, lakini pia tumalize kwa kila mradi kwa nafasi ya muda uliotengwa. Nasi kama halmashauri mji wa Tunduma tulisikia vema. Mwisho wa siku kauli yako ilipelekea sisi ndani ya halmashauri mji wa Tunduma kufika wakati kufanya kazi usiku na mchana. Lakini ukienda kwa kila kata ambako kama serikali imeweza kutupa, wananchi wamefurahia sana jambo hili. Mwisho niseme nimpongeze sana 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 mkurugenzi wangu jambo hili. Alifanya kazi usiku na mchana, yeye na afisa elimu wa shule za sekondari pamoja na msingi na watendakazi pamoja na wao, niliona juhudi zao. Lakini pia nilishuhudia akizunguka mara kwa mara kwenye miradi husika ambayo kama serikali imeweza kutuletea pesa hizi. Mheshimiwa DC, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako wewe pamoja na watendakazi pamoja pia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Mji wa Tunduma ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 80 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 54 katika shule zake 11 za sekondari ambazo zinamilikiwa na serikali, pamoja na madarasa mawili ya shule shikizi moja inaitwa Mbezuma iko kata ya Chiwezi. Fedha hizo zilipokelewa tarehe 21 mwezi wa 10 2021 na ujenzi wa madarasa hayo 54 ulianza rasmi tarehe 1 Novemba 2021. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zilizotumika katika ujenzi wa madarasa 54 ya sekondari ni shilingi bilioni 1 milioni 63 laki 578 elfu na 69 na kiasi kilichobaki ni shilingi milioni 16 laki 421 na 931. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru tena kwa mara nyingine serikali ya awamu ya sita, kwani hakutakuwa na upungufu wa madarasa tena kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2022, na halmashauri ya mji Tunduma tupo tayari kukabidhi mradi huu wa madarasa 54 kwako leo tarehe 7 Disemba 2021. Madarasa yote yakiwa yamekamilika kwa 100% na kuweka viti na meza 50 kwa kila darasa.
Pesa hizi zilikuja miezi miwili iliyopita na zote zilikuja kwa mara moja, na wote tuliwapa utaratibu sawa, halmashauri zetu zote tano, na wote tumewapa tarehe ya kumaliza ya mwisho iwe tarehe 10 mwezi huu wa 12. Lakini nyinyi Tunduma mmemaliza leo tarehe 7. Hongereni sana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa hiyo nawapongeza la kwanza kwa kumaliza yani kwa wakati ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa, lakini pia nawapongeza kwa matumizi sahihi yenye ufanisi wa fedha, na kwa sababu serikali hii inafanya kazi kwa matokeo, na kila shule zote 11 tulizopekea hela, kila shule imebakia chenji kutokana na taarifa yenu na hali halisi ilivyo. Hongereni sana. Kwa hiyo lakini nimefurahishwa madarasa yote 54, kila darasa limewekwa viti 50 na meza 50. Hongereni sana. Ndio maana nasema kwamba nawapongeza kwa matokeo ambayo mmeyatoa. Mmemaliza kwa muda, mmejenga kwa ubora, lakini mmezingatia thamani ya fedha ya madarasa haya. Kwa hiyo kama wale ambao wana mashaka mashaka, msichoke wana Tunduma, tutawaletea wageni kuja kujifunza namna gani ya kutumia matumizi bora ya fedha za serikali. Na ninawapongeza kwa sababu mmekuwa wa kwanza kumaliza katika mkoa wetu wa Songwe, ingawa wengine wote wako katika hatua Nzuri, na imani yetu wote watamaliza ndani ya wakati. Kwa taarifa niliyoletewa mpaka leo, wa pili ni Mbozi, wa tatu ni Momba. Hongera sana Mungu. Wa nne ni Ileje, wa nne ni Songwe na watano ni Ileje. Kwa hiyo wote wanakwenda vizuri, lakini nyinyi mmeenda vizuri zaidi kwa sababu mmemaliza leo. Ni matumaini yangu kuna kesho tunaenda kukabidhiana, kuna kesho kutwa tunaenda kukabidhiana, na mimi ili niwe katika nafasi nzuri tarehe 13 na mimi nikabidhi taifani huko kwamba tumeshamaliza kila kitu.